So at that time I got to introduce, nilikuwa napigaga maraundi sana.
Aha.
Kuna jamaa fulani akanipigiaga simu, anaitwa Ndoch. Ndoch alikuwa neighbor wetu hapo Calif. Ndoch used to work for a filming company ilikuwa hapa next to KBC, Longonot Apartments. Ilikuwa inaitwa Vivid Features. Ndoch used to work there. Siku moja akakam, akatuambia, "Jamaa, hizi ngoma zenyu mmetoa, nimesikia Manzi wa Nairobi kwa radio, nimesikia Ruka, nimesikia Mani Ukweli, hizi mangoma zote maboys kwa ofisi wanazipenda mbaya sana, wasema nyinyi wa real, lakini wanaweza like kuziona kwa TV. Mbona mjashoot mavideo?" Tukaambia, "Buda, si hatuwezi afford mavideo hizo noma noma." Sema haina shida, ndao introduce kwa boy fulani. Akatu introduce kwa Willy Owusu. Willy tuliwameet kwa ofisi, wakasema, "Guys, tuliwameet a whole farm, si mavijana tu, mi najua tu sisi tuna matatu yetu na mabag zetu. Ingia Longonot Apartments, piga meeting." Wakasema, "Hizi mziki zenyu ni fiti, tuna like venye nyinyi wa real and the way people are responding to them. We'll shoot two videos for you for free." Eh? Kawambia ati, "What? Nothing. Tusilipe for free? What do you want from us? Nyi tugetieni to cast, mtugetie models, tutawambia mali tutashoot, we'll give you the location, we'll give you lights, we'll give you cameras, we'll bring the crew, we'll do everything." Hey, nilitoka hapo nikaambia Jua, "Unasikia buda, Ruka, Manzi wa Nairobi wa shot for free, Willy Owusu, Vivid Features." Hata ukiangalia credits wagemeandikwa Vivid Features for free.
Yes.
Manzi wa Nairobi tulishoot kwa warehouse iko Mombasa Road, warehouse yao. They painted the warehouse white and one part black, na wakaniambia leta watu. Mimi ita watu wangu wa shule, nini, mademo wa chuo, Bumba Girls. Bumba Girls walikuwa na dansia Nameless, lakini nilikuwa nishapiga mashow mbili tatu nao.
Yes.
Ingieni Bumba, Karo aitwa Karo na Winnie.
Na Winnie.
Man, pia wala story yao, achana nao, yani noma. Ingieni. Now there me I saw, now this is how I want my visual aspects, my visual music to be represented from the word go.
Mhm.
Staki mziki yangu ikaeaje, because I'm trying to compete into this industry. I'm seeing how videos are out here. Staki videos ziko low budget.
Mm.
So tulishutiwa video za kwanza Manzi wa Nairobi na Ruka for free, Vivid Features. And that's how Manzi wa Nairobi part 2, boom, because now part 2 tukirelease came with a video.
Yeah.
Part 1 didn't have a video, part 2 came with a video.
Uh-huh. Mhm.
Machali leo hautalala. Machali leo hautalala.
Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika.
Machali leo hautalala.
Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika. Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika. Piga nduru, piga nduru, piga nduru, sikike huku kwetu Afrika nzima, nchi zote lazima kelele itafika. Dunia nzima hakuna manzi wa Nairobi ameng'ara nguo safi nkidhani jana amezitoa dobe. Kila siku namuona tawa akitembea na maringo, ajo ukimpita lazima utapindwa hiyo shingo. Kwa akili nafikiria atafunguaje hizo vifungo, hiyo jinsi imemkaza itankazia kufika huko. Wajua nimeshindwa kusema jina yangu Nonini, sababu nimeona mwingine ameng'ara limini na nini. Cheki bila tetemeka nikaa nimekunywa chang'aa. Jo zile vitu nimeona jana usiku jo utashangaa. Jua kali na kwamba itabidi tumeanza kuchanga. Kama una bima wewe utaanza kutangatanga. Cheki ule kaka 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 kaka. Cheki ule kika kaka kaka. Ningekuwa judge Miss Universe ingekuwa kawaida. Manzi wote wa Nairobi wangeshinda bila shida.
Machali leo hautalala.
Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika.
Machali leo hautalala.
Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika.
Machali leo hautalala.
Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika.
Machali leo hautalala.
Kaeni manzi wa Nairobi amko anze katika. Hamnioni Nairobi tena nikienda kucheki movie ya manzi mpoa Java ine ndani ya jacuzzi. Ataka ni Julia Roberts, nataka Nairobi yule anaogaga na hiyo.
And then Ruka also ikaanguka at the same time. So Calif kwisha, kuna Nonini huku anaangusha club song, Jua huku yuko na Ruka hizo vidole bas.
Yo. Ah, ah, ruka. Hizo mkono rusha. Pesa ruka. Hizo vidole rusha.
Nairobi kusema tu kweli tumefika. Calif Records kaa chini best skiza. Jina ni Jua Kali. MC kutoka leo amteshi kwa amani. Josi nilikwambia ache mchezo, Josi nilikuwa ache mchezo. Ruka ruka basi kabla sijavunja hizo meno, nikuache mapengo. Jua Kali ndio mtaani au sio? Uone sivula natoka mbio au sio? Hakuna mali tunaenda tukiwa nyinyi forever. Toka Sauti Buru mpaka wherever. Mamtaa zingine mskreni mwasahau. Machuo zote Kenya pia sijasahau. Best rusha mkono kidogo. Na nyinyi mamanzi wote Nairobi jitingisheni kidogo. Hizo mkono rusha. Best ruka. Hizo vidole rusha.
I ran with an idea, nilisikiza tu, nikaambia, "Okay, mnataka tushutia for free? Sawa."
Aha.
Remember, I'm an artist. Nimetengeneza logo ya Calif. So mi mind yangu hufikiria, how do we make money? Siku moja nikaingia Gikomba. Nilikuwa napenda Kikosh mbaya sana. Kuna mtu aliniinspire sana na mambo ya Kikosh. Unajua huu MP anaitwa Simon Mbugua.
Aha.
Simon Mbugua brother yake anaitwa Kama. Yeah? Walikuwa wanaishi Calif. Simon ni boy wa Calif. Kama kabla apate maganji, Kama alikuwa anauzaga nguo za Kikosh, brother yake mdogo. Kama alikuwa anaenda Gikomba, na sasa mali estate plot yetu mali iko, for you to go to Gikomba you have to pass by B. I can see you from our stairs ngazini. Naweza kuona ukipita, unaenda Kikosh, unarudi na manguo, naweza kuona.
Yes.
So nilikuwa naona Kama akipita daily. Siku moja nikasema acha niingie Kikosh nione hustle gani iko huko. Kaingia na hiyo logo ya Calif Records.
Oh.
And that's how ma t-shirt za Calif zilianza kuanguka huku chini.
But everywhere.
Tulikuwa naingia na buy ma t-shirt plain za black. So lazima uingie Kikosh literally uchague, cause kuna ma t-shirt zimeharibika huku, kola iko huku imepiga kona, lazima uchague, uweke kando, uweke kando, ubuy ma t-shirt 50 50 50 50. Then uende huko kwa mafish Gikomba, kuna place ya mafish, kuna zile ma warehouse wauzaga fish, huko ndio printing hufanywa. Sawa, printing ni 20 bob. Niingie huko na ni screen print, zipigwe screen shwa, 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 ziekwe zikauke, ni hold karibu 3-4 hours, nitoke na ma t-shirt. Na nianze kukinda ma t-shirt. Calif Records t-shirts kila mahali, kila mahali, kila mahali, merchandise.
Get Ni wewe.
Mind yangu hivyo ndio ufikiria, how do we make money, how do we monetize this? Fast forward, hizi t-shirt ziliblow up because I met a certain lady who owned a company in Nairobi, kubwa company, factory. Akaniambia, "Hizi t-shirt unafanya wapi?" Nikamwambia Kikosh. Akaniambia, "Kuja tufanye matisho, leta design." Pelekea design. My friend, t-shirt zikajaa Nairobi yote.
Exactly.
T-shirt nilikuwa na print 10 Kikosh. Sahii capacity ni ya 100, 1000 zinatoka. Na hii sasa walinimaliza, my friend. Sasa t-shirt zilikuwa fake. Hapa zinaprintiwa so, kumbe pale zinatoka so tano. Sasa tutafanyaje?
Ay, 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 ay.
But anyway, it's business, and that's how the brand grew and became nationwide. Back to the music. Guy, wacha nikunywe.
Okay, let me ask a question.
Well, nimedivert kidogo alafu turudi.
Ah, no, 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 no. Hata uje divert.
Nini uko unaniambia Mongolo? Kama
Brother yake anaitwa Mwadhara.
Mwadhara.
So, Nonini, umetoa hiyo ngoma. I actually thought you had released it later. Kumbe ilikuwa hata before.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Then unatoa Manzi wa Nairobi.
Hiyo sasa ndio ilinicement into the industry.
Big time, big time.
Watu wakajua kuna Nonini.
Wakaanza kukuita show sahi.
Yes, show sasa tunapiga, lakini show za bure. Za bure. Tumeanza kwa maceleb sababu mi najua tulikuwa tuna roll pamoja.
Exactly.
And then let me tell you the understanding we had. There's one thing I learned from hip hop. Kina Snoop. There's a reason why Snoop name grew big. And let me curse. Kuna ngoma fulani inasema, "What's my name? Snoop Dogg." That's how you cement a brand into somebody's head. And we learned that from way back. And that's why kwa sema wajua nimeshindwa kusema jina yangu.
Nonini.
Nimeshindwa kusema jina yangu. Wewe kama audience uiseme. Wewe ukiisema itakwama.
Oh!
Hip hop had those fundamentals. Like for your name to grow, wacha mtu aiseme. And we learned this from listening to a lot of hip hop. And with this, I used to mention Jua as well in my tracks. Ukinotice tracks zangu mingi sana, nimeongea niko na boy wangu au sio Jua Kali, you know. By mentioning it, the people who are listening, that's how the name is known.
Exactly.
Subconsciously, I'm implanting that name in your subconscious.
So for you, that was calculated.
Yeah.
Mbaya sana. Lazima ni mention Jua because one ni boy wangu, sasa ni boy wangu, and then mziki yangu ndio imetoka kwanza, the danceable, so subliminally I'll enda finya tu jina hapo nisukume.
Unamsukuma. So the plan, so you, yeah, Calif, Calif, you guys are,
So that wasn't a plan that me, I was doing that because I understand the fundamental of hip hop. But sana sana siku hizi muona watu comment yani Jua kuwai mention Nonini nini. I never wanted that to be mentioned back. Nah.
Exactly.
Nah, I was doing that because ni boy wangu na tulikuwa na hiyo brotherhood, you understand?
Yeah.
Yeah, and I learned that from hip hop. So sana saizi jina yako kutaka kuicement kwa watu, just kwaga unaiandika kwa rhyme zako, ni jina yako jo. It's your name.
Let me tell you something as we move to the next song. 2000, 2002, I opened up a website. It's called Kenyan Madness.
Okay.
Kenyan, I mean, I'm in university in South Africa. So, yes, and now I want to explain to you why this is so huge.
This is happening the same time. Timeline ni hiyo hiyo. Yes.
So, I don't call it pirating music, but I was distributing music.
Distributors.
So what I would do is I would put the music for free online on my website, Kenyan Madness.
Kenyan what? I think niko naiona, eh?
My website became the second largest Kenyan diaspora website after EA Standard. Now, let me tell you why I'm telling you this story.
Wewe. Okay.
Because I would put people on the first of every month, my website would come back because it had crashed before.
Yeah.
3 days later, it would crash.
Ah. Okay.
It would crash because everybody from across is down, wanakuja huku, bandwidth problems, hizo vitu.
Numbers. Boom. Traffic. Yeah.
The number one song that people used to download, sa zile nilikuwa na look at my stats, Weh Kamu.
Yeah. Weh Kamu.
We Kamu.
Weh Kamu.
Leoni.
Niko kwa keja stoki hapa.
Yes.
Weh Kamu.
Weh Kamu. I don't know if it's 2002 or 2003, but that song is the one which,
It's 2003. Sababu hata ngoma yenyewe mwaka zimano nini 2003.
yes, exactly.
Chukua simu, pigia manzi yako na uambie walikuwa na download Weh Kamu.
Exactly.
Why would you think that?
I don't know. But now assuming I'm coming to you to kukuuliza, that was the next song that ulitoa.
Yes. Yes.
Now after, ama is the next, is it?
Yes, manzi wa Nairobi. Yes.
Tuingie hiyo song. Because that one, boss, ilimaliza everybody.
Sasa I still come back to Clemo. Nimetoa Manzi wa Nairobi. Nimeandika manze kwa bafu, kwa bafu, niko nyuma yake na msugua mgongo tukioga. Niko Clemo, italeta noma, kaniambia hiyo sasa ndio mambo yote. Then I did the video. The video had the visual of me and a chick in a bathroom. Yeah. But the way we shot it, kumbuka Willy is smart, eh? Udem alivaa strapless bra. Of course tuna matowel, but there you hide with the camera, it's just our backs.
You can't see.
So watu fikiria ni kama we were naked. We were not naked ideally. Manze mi ni mtoi, nimetoka shule, madhangu hawezi ona video niko naked. Come on now. But it's just hiding. We shot our back so the woman's back can be seen, but she's wearing a strapless bra. Na mi back yangu inaonekana, but tumevaa matowel. But inakaa in a steamy bathroom, yani noma kwa bafu.
But ukiandika the song, did you know you were you intentionally being controversial?
Ai, boss.
Because that one was, Kenya were not used to that.
Boss, but it's not about being controversial. Naandika juu ya manzi wa Nairobi kwa bafu, nikiwa naye kwa bafu, yani just thought kwa bafu, buda, kwa bafu steamy. Yeah. Ni imagination, ni thinking, ni thinking iko level 2 ingine.
I get.
But sasa unaanza kurealize, damn, hii thinking ina provoke. Hapo ndio Clemo akaniambia, we ina provoke. Nikamza iko aje? Akaambia nayo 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 nayo, jua nayo nayo nayo.
Twende.
Sasa wanatusikiza, walikuwa watusikizi before, walikuwa wanatusikiza na ma hip hop, sasa wanatusikiza, tuwapatie ingine watusikize zaidi. Sasa let's grab their attention. Kumbuka tumeleta a genre, tumesema sasa mziki yetu itaitwa genge. Secondly, ile kitu ilikuwa inatusumbua sana, hii shit ilikuwa inaitwa Lingala, dead, murdered, killed.
Gone, gone, out.
Sasa Kenyan music ya maoboho, maobs, the obs wanaanza kusikizwa. Oh my goodness, Kenyans now in the diaspora everywhere, they're fighting for this music. They want CDs. Ma DJ, CDs ziko wapi?
Yep. Yes.
It's blowing. Ogopa nini, it's blowing. Kenyans wanataka mziki. Lingala dead. Lingala dead, dead, dead. Yani, no, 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 wait. I love Lingala, but noma tu nilikuwa nayo ni ilikuwa imetake over Kenya and it was not our music.
No. But to our generation, boss, I.
I love Lingala. Naweza katika Lingala mbaya sana, dombolo ya solo. Lakini my friend, Kenyan music now was there. This is it. Sasa wa Kenya tuko na ngoma yetu, tuko na mziki inaimbwa na language yetu, inaimbwa na Sheng, watu wana understand, wanaweza furahia. Done.
And those DJs started coming, kina DJ Peter wanakam mpaka studio Calif, wanataka mix, leteni hii mix.
No way.
Mix inachukuliwa, mix inaingia Stato. Mix ikiingia Stato 3 months, my friend, simu, tunataka mpige tour, endeni muapply visa. We my friend, hata una bank account. American Embassy jo atakuuliza bank account. Visa ya kwanza kwanza denied. Sasa inabidi watengeze P3, inaitwa P1 visa, sasa ile ya performance.
Yes.
Waseme hao ndo watasimamia vijana. Tulipiga tour ya kwanza na Jua.
Hold on. Your first visa was denied.
Yes, sababu sasa hauna bank account and there's no, you can't show that you'll come back to this country.
But hold on, they called you. Stato is calling you and you have two songs.
Yeah, boss, my friend, mziki zilikuwa zime blow up. Manzi wa Nairobi peke yake. After Wekamu done.
Done. No, I don't know.
Sasa tunakuja hapo kwa Wekamu.
Eh.
So the music blew up. So all these things are happening at the same time. Calls are coming in. Tunapiga mashow mbili tatu, but show bado hazilipi. Si hatuna do. Show ni za tao 5, show ni za tao 2. After Wekamu saa ndio kidogo value ikaanza kwenda juu. Clemo akaniambia let's keep that trajectory, tuko controversial kidogo. Kaambia ina noma. Kanitengezea beat, akaniambia boss sikia hii beat. Clemo alikuwa anaitaga sikia hii beat. Anajua nikisikia tu done. Ting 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 ting. Nikamwambia nipe. Nilikuwa narudi kwangu tu kwa hao yetu tu. Nilikuwa na ka bedroom kangu na ka laptop. P-Unit hata unajua hiyo bedroom. Hiyo bedroom imeandika muziki mingi sana. Nikirudi nikijifungia kwa hiyo bedroom na beat. Done. Andika mziki, andika mziki 2003, chukua simu pigia, because I was writing what I was experiencing. At the same time when my life is consumed with recording and trying to find a balance. Again, sijui kama this is what I want to do as a career. Tuko Calif, tumehold, hii ni free time yangu, niko part time college nafanya IT, nikirudi mtaani, niko kwa studio, niko na kadem na invite kwa keja, kana kaa mother yuko, you know, these things are happening.
Yes.
So all these things happening, I'm putting them down on paper. I'm writing all this.
Wewe unaji-express tu.
Naji express. So kuna dem naita, phones zilikuwa zile za mtaani, zile za hatukuwa na mobile. Phone zilikuwa zile za keja, zilikuwa zinaitwa nini? Landline. My friend, mother amefunga landline, ameitinga na padlock. Manze, landline imetingwaje na padlock? Si ni wajanja, tunajua kutap.
Titap.
10, 7, tap. Ita mtoto ingia, dem anaingia, my friend. So that's how I wrote Wekamu, from the experiences. Wekamu ikaandikwa, Clemo akaisikia, akaniambia, we, twende. Release Wekamu. Beat danceable, lyrics provoking. Blow up.
Catchy, catchy chorus.
Blow up.
Alafu sasa came 2003. Nonini 2003. Chukua simu pigia manzi yako na umwambie we come. Maneno iliharibika. Gava, maparo, media, yani everybody was on my ass, yani like for the past tuseme nini, like the past 3 months, kila weekend I'm always in the paper.
Media.
Yani Kenya all of a sudden imeturn like ma wanaitwaje, ni ma journalists wamekuwa mapaparazzi.
Kila Kenya.
Daily wananifuata, yani Nonini anafanya nini? Kuna kitu mbaya Nonini anafanya? Sha. Like juzi nimepigwa picha na Wahu. I hope you know Wahu. Demia Nameless. Oops, I didn't just say that on camera.
Land.
Oh. Lakini ni poa vile nimesema itaclear maneno. Gazeti wakaandika ati I'm going out with Wahu. Sababu tulipatikana backstage, tumepose, tukapigwa picha. Tulikuwa very comfortable na hiyo picha ikawekwa kwa gazeti. Now because wananiita so called controversial Nonini, ikakuwa nimerusha na demo watu. Na si ukweli, unaona? Twende Maparo. Maparo anazusha, okay, like kwa gazeti walikuwa wakisema like there was this kid alienda akaambia budake, nilikuwa nasikiza, so au sikiza Wekamu ati sana mwambia ati mami ushaiguzwa mali ukasikia kojoa, na anaambia mtoto hey.
We kwenda.
Seriously, ilikuwa quoted kwa paper. So now the paros like alikuwa anazusha Kenyans are singing vulgar songs, I don't know what. But wacha tu nijitetee. Hii si vulgar. Tusemeaje, wajua there's a challenge when you remove a hit song. Manzi wa Nairobi was a hit song. Now challenge waga inatokea Malisa, you should remove another hit song which will be greater than your previous. And that's the greatest challenge an artist can ever face. So you should remove something different, something totally creative yani. So, okay, in being an artist in a show yani your thinking capacity, your creativity. Lakini blanda yangu ni Yangu enda overboard.
Hauna control.
Yani yangu endaga overboard, yani hakuna mali ufika.
Eminem, eh?
Sasa mwambia au maparo alikuwa akizusha ati oh Nonini is I said this live, nilisema hii live on camera on TV. May I just say this. There's always freedom of choice. You don't want to see me on KTN, turn to Nation. Huh? Plus some maparo wanasema hivyo, they should know that at least I'm giving out the idea that their kids do that every day when you go to work. Mtu wako ampigia manzi yake simu, anakam, anatuma salamu. Sasa maparo afaa kuelewa jo watoi wao udui maneno yote. So me it's like a warning. Wanaambia jo watoi wao wasikamu. If you know uoga home alone nini when you're going out to work, ambia mtoi wako leo make sure mtu asikamu. Heed the warning. Mimi I can't sing songs about HIV ati oh kuna HIV. Of course you know there's HIV. Me I can't sing about that. Me I want that ukitoka job umeenda kwa club in your car, sikuponda boss wako amekustress, sijui leo kufanya work gani boss amekustress. Ukienda club unasikia there is Nonini rapping to me about HIV, chunga nini. No way, mi nakutaka urelax. Ukiingia club max unwind, achana na hiyo stress yote, unajua.
From the time I met him, as in when you mentioned the name Nonini, a lot of controversial. It's very controversial.
From the music he was producing and the stuff he was talking about, definitely he was going to be termed as the bad boy.
Nonini was controversial.
Sasa mi naanza kushindwa, we hapa kunaendaje? It's something new, becoming a star. Mastar lakini hatuna do. Tuko na ile story ya Nazizi. Uko na mafans kwa ma3. Mafans unakaa na mafans akwambia, hey, Nonini na Jua Cali mko sawa. Hey, sawa buda, mko poa. Kwa ma3. Man, I remember one day we went to visit Jua Cali's sister. Alikuwa chuo fulani ya mademu, sikumbuki hiyo chuo. Ilikuwa mademu wa hot hii Nairobi. Sasa ndio tumeanza kuwa mastar, Nonini Jua Cali wanajulikana, tunacheza kwa radio. Tukitoa mashow hizo za Insider na Carnival hatuna magari. So our friends ndo wanatupeleka. So palikuwa na boy wetu wa Calif alikuwa anaitwa Ogoma, if I'm not wrong. Ogoma alikuwa na gari fulani mzee ya white, those old school cars. So one day we decided to go and visit Jua Cali sister. Sisi ni clout, Nonini na Jua Cali amekamchua atafurahia. Tukaenda na hiyo moti. Hiyo moti jo battery ilikuwa imebeat. Sasa tukaambia Ogoma, sikiza, tukifika chuo pale usizime ndai. Sawa, wacha ndai iendelee kura ni visiting, so ni visiting kwa field.
Quran.
Tumeingia sister Jua, mademo amekaa, Nonini ma autograph, Jua Cali ma autograph, tumesign. Si ndio mastar, ustar imeanza kuingia tu kidogo. Lakini hatuna kitu, but tunapendwa. Sign, sign, maliza visiting nini nini. Ogoma alizima ndae. Ogoma alizima ndae.
Hizi madai.
Na ni kwa field ya school ya madem Malales.
Ah, yeah.
Ogoma ndio driver, so lazima yeye ndio atashtua gari. Sisi tutafanya nini?
Tunasukuma.
Okay, cheki Nonini na Jua Cali sukuma gari. Shame of a school. Sistake kutuzushia. Yani alicheka the whole time. The whole time. Nonini na Jua Cali the whole time. Anyway, those are the stories of the experiences that we got as in Ziltu Humble.
That's funny.
Weh Kamu imetoka. Man, radio, people are going wild. Watu wanaanza kusema, hey, huyu kijana amekuwa controversial. This controversial kid called Nonini anaimba vitu zingine provoking. Tunaingia radio interview. Clemo amenichocha. Ananiambia, budo usiogope. Nayo nayo. Mi ni experiments. Tunaona watu wata experiment. Okay. That time video imetoka. Again me there's a way I want to be.
Same guys, Willy.
Willy, video tu ya Manzi wa Nairobi na Ruka. Weh Kamu was not shot by Willy. So Weh Kamu video nilishutiwa na mabeste zangu manzee. I met them through Willy Owusu, walikuwa still in the same industry. Na nakumbuka tukishoot hiyo video kina Macmos, wanakumbuka if Macmos was one of the guys. Tulishuti video kwa hao fulani. Hii hao kuna best yangu aliniorganizia, akaniambia kuna hao ya kibabi ya kipunk iko Kiambu Road, tuingie.
Nikaingia kwa keja. Keja fiti ni kubwa, iko abandoned, is like a ki mansion.
Yeah.
Iko abandoned. Sa best yangu ameget hiyo keja through rafiki yake. So rafiki yake, my folks have traveled, they don't live here, they're in Stato, come shoot the video. Ndio maana kwa hiyo video unanionaga kwa ile inaitwa nini, the bike, Yeah, ilikuwa kwa hiyo hao.
Yes, exercise machine.
But hiyo video tulishoot in two parts. Kwa hiyo hao tukishoot, brother huyo boy wangu mwenye hao mkubwa alikam at around 11. Yeye hajaambiwa na brother yake mdogo kuna video shoot inafaa kuendelea hapo. Kutufukuza, pack up hizo ma equipment zenyu zote mtoke, mnafanya nini kwa nyumba yetu, or I call the police.
What?
My friend, nikauliza boy wangu, surely huku umeambia famo tunashoot video hapa? My friend, sayo pressure, makamera nini nini, video lazima ishutiwe.
I know.
Piga masimu. Boy wetu mwingine anaishi hapa Mbagathi, hii estate iko Mbagathi inaitwa Airport View. Akatuambia kujeni malizie hiyo video kwetu. Tukaenda tukamalizia hiyo video kwa hiyo keja Airport View. Na sisi maboy wa Calif, tunaishi Calif. So imagine tumezunguka Kiambu Road, nini, tumefukuzwa huko, sasa tuko hapa Airport View tumeshoot video. I'll shock you. Hii keja tuko na shoot hii video and people will laugh when I say this. Ilikuwa ya kina is anybody familiar with a guy called Dennis Mureithi? Dennis Mureithi. Dennis Mureithi.
David Mureithi's bro. The younger one.
Dennis, yes.
Oh, see when he was on radio at the time. What?
Sasa yeye ndio alitusaidia na connections. Kumbe hajaambia mabradha wakubwa.
Oh,
Mabradha waso hajaambiwa.
I get.
So this is how me and Mureithi know each other. Manze, mumpigia hii story tunacheka, tunadedi. Anaambia the bros wako wameambiwa that hii video inashutiwa kwao.
So the guy was kicking you out, was it David Mureithi?
Sijui kama ni ali kama brother yake ni mkubwa, but alikama akatuchuja paa sana.
Style yake ni poa, ni innovative.
Sina habari sana, lakini yenyewe vile iko naisikia sio baya.
Mimi hainibambangi.
Na stoki.
Poa.
Weka mwao sio? Yeah.
Sawa, nitakatika.
Nonini 2003 chukua mwambie we kamu, kwani nini? Hujamwona Mansita? Mwambie akam, mwambie akuje. Leoni, Leoni, Leo, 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 Leoni, Leoni, Leo, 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 Leoni. Niko kwa keja, Kamu. Stoki hapa, We kamu. Kwa hivyo ukitaka We kamu. Leo niko kwa keja, Kamu. Stoki hapa, We kamu. Kwa hivyo ukitaka We kamu. Home leo utanipata jo, sijatoka kuandika ngoma, si unajua siwezi choka. Miezi 6 nimekuwa kwa studio nikishughulikia ngoma yako. We kamu, si unaisikia vile iko poa? Kwanza kabisa, hebu hiyo jako yako toa, kuna siri yote naweza like niambia toboa. Ushaiguzwa mali jo ukasikia kukojoa? Leo mimi na wewe au sio? Poa poa. Umesahau home, ambia ule Concordia atakudondoa. Kwetu hapo nje na gate yetu si ya blue, ni ya orange, third floor, angalia tu juu. Lakini uchungu huku ni kali, watu wanaweza shuku we ni mgonduka katwa shingo style ya kuku. Hiyo kichwa yako inachemshwa, wazee wanakunywa supu. Naweza tembea chupa zimevunjika mguu tupu, ijifanye sugu, sabu yako tu, sabu yako tu. Kwa keja, Kamu. Stoki hapa, We kamu. Kwa hivyo ukitaka We kamu. Leo niko kwa keja, Kamu. Stoki hapa, We kamu. Kwa hivyo ukitaka We.
And that's the story of Weh Kamu. But after Weh Kamu, man, the brand blew up. We were getting shows. Shows za kwanza tulikuwa tunalipwa thao moja, shows kaanza kwa thao mbili, shows kaanza kwa thao tatu. But before then we were doing shows for free for so long. Then Insider wakaanza kutunominate, tukaanza kupata hizo manominations za Insider nini nini. Jua bado hii beat amesema z, lakini Clemo bado anatry kumconvince, but ashaanza kuona, ameanza kuona the impact. Ameanza kuona kina Flex nini, but he's there, he's playing a fundamental role in making sure the way the music is written is dope. Kama maartist wote wa Calif wanaandika muziki zao poa, na tunasaidia maartist wengine wadogo wadogo wana come through. Yeah. So one thing I forgot to mention ni nikiongea juu ya Gun B na Pilipili when they were in Ogopa, Gun B alikuwa partner wa Pilipili, but Gun B passed away. Yes, RIP. And then at that time Sileni, unakumbuka alianzia Tumaini wakiwa Scratch Records.
Yes.
Then Clemo akatoka. So Lenny alibaki yuko tu sasa anashindwa afanye nini.
Solo.
That's how Lenny went to Lucas.
And that's how Lenny came out to become Mr. Lenny. Because by the time nisikize Mr. Lenny, nilikuwa namjua kitambo Kitumaini. But sasa Lucas alimuembrace and Lenny became the king of collabos. His voice was just too dope.
It was.
But Kiama ndio sijui alienda wapi, the partner who used to rap, I don't know, because it was Lenny and Kiama, but I don't know where he went. So yeah, Weh Kamu drops. So me in my again,
And hold on, is that Ganbi and Pilipili the same Pilipili who comes now to Calif? Or it's not?
then it's the same Pilipili who comes to Calif.
It's the same Pilipili.
Yes, because after Ganbi and Pilipili, Pilipili aliona pia sijui nini ilifanyika between yeye na Ogopa, akasikia hii sound ya Calif, akasema acha niende Calif Record. That's how Pilipili came.
Wow. And that guy blew up.
Alikam na afu ngoma yake ya kwanza ilikuwa ni ngoma ya Vile Tafanya. Me, Jua Cali and Prezo, we did it from a Pilipili song.
So,
Hiyo instrumental ilikuwa ya Pilipili.
okay, in fact, ongea juu ya hii.
Wanipenda penda mama waniua ua mama na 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 na. That was Pilipili, but the beat was Vile Tafanya. Tukaisikia, tukaambia Clemo, boss, umetengeza beat. Alafu saa hiyo Prezo ndio alikuwa same timeline. Prezo amesikia Calif, we are bubbling noma. Prezo amesema, "Ah, hebu niingie hii Calif nione." Nilipigiwa simu na boy wangu akaniambia kuna kijana anaitwa Makini, ana do mbaya sana, anataka kurecord lakini ajua record wapi na amewasikia. Tukaambia ambieni Makini akuje California. Makini alikam Calif, akapark gari pale, akapanda stairs madanki pale juu, kaingia Calif Records, kamsikiza, kaambia na noma.
Danki.
Clemo akaniambia niaje, mi najua mnaonaje? Tukaambia tupige ngoma moja na yeye. That's how we did Vile Tafanya, lakini tutaingia hapo baadaye, turudi kwa Weh Kamu.
Oh, but, oh, because Vile Tafanya is after. Way after, yeah.
Yes, after ilikuja baadaye. So tume blow up saa hiyo. All these things when they're happening, me I'm feeling now I need an album, because now artists are dropping albums. Hip hop artists are dropping albums. Ogopa wametoa Ogopa 1, and then pia Nameless anatry kutoa album.
Go pa drop it.
Isa amedrop Isa album yake amedrop, man. Shit, how nitishi noma. So I'm feeling, man, I need an album. Na need album kudrop. Nikaambia Clemo mi na ambition ya kudrop album. Clemo akaniambia sawa. But I think pia Clemo maybe felt some type of way because I never worked with the brother in terms of video. And I used to be very open about it.
Oh.
Nikamwambia mi sitaki, mi nataka brand yangu ikuwe design fulani. So maybe, I don't know, I'm not sure, but I think. So album Clemo akaniambia kidogo alikuwa na dilidali. So me I'm feeling, man, na need album. And niko na content nimeandika, nimeandika mziki mingi nataka kuzirecord. But Clemo iko busy pia, iko na maartist wengine ana record. Ama artist wengi wanakaa pia wanaandika mamziki. So one day Clemo told me, abo fanya hivi, come Egerton. Bado iko Egerton. Pia ana struggle na Clemo is juggling his school, production and the new artist and plus me, and things are just happening.
School, production.
Calif Records sasa inajulikana. So one day Clemo akaniambia, abo kuja Egerton. Kama Egerton tumalizie album yako. So, and this is how I left Calif Records.